Leo ni siku ya saba tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka huu wa 2016. Naitwa Harris. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinafahamika kama Habari Tanzania. Kampuni sita za kigeni zimethibitisha kutekeleza ujenzi wa mradi wa kusindika gesi kimiminika katika kina kirefu cha bahari mkoani Lindi mara baada tu ya kukamilika kwa taratibu za kisheria. Dr. Bahem yeye ana taarifa zaidi.
Hii ni baadhi ya mitaa katika mji wa Lindi. Miaka michache baadaye, mwonekano huu huenda ukawa tofauti kutokana na maendeleo ya kiuchumi yanayotarajiwa kupatikana kupitia ujenzi wa mradi mkubwa wa kusindika gesi kimiminika mkoani humo. Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amekutana na wawakilishi wa kampuni mbalimbali za ndani na nje ya nchi zinazofanya shughuli za utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi nchini na kubainisha kuwa kampuni sita zimethibitisha kutekeleza ujenzi wa mradi huo.
Lakini ndugu zangu wa Tanzania, mmemsikia anasema wanahitaji muda kwa sababu lazima taratibu za kisheria za kodi zijadiliwe.
Mhandisi Kapuulya Musomba ni kaimu mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC na James Andilile ni kaimu mkurugenzi wa mdhibiti wa mkondo wa juu wa shughuli za mafuta PURA. Wanazungumzia ujenzi wa mradi huo.
Mojawapo ambayo imekuwa kubwa ni juu ya kuimarisha kuwa na mazungumzo na makampuni yanahusika, lakini pia kuwa na majadiliano na kuimarisha mawasiliano.
Kwa ujumla ni kwamba tuko katika hatua nzuri za utekelezaji baada ya serikali kutoa hati ya eneo la kutekeleza mradi Bukoko mkoani Lindi kwa TPDC mwaka jana mwezi Desemba.
Wizara ya Nishati na Madini imeweka utaratibu wa kukutana na kampuni zinazofanya shughuli za utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi kila baada ya miezi mitatu ili kufahamu maendeleo na hatua walizofikia katika miradi wanayoitekeleza.
Nitasoma maoni yako wewe mdau kuhusiana na habari hii ya kampuni sita za kigeni ambazo zimethibitisha kutekeleza ujenzi wa mradi wa kusindika gesi kimiminika hapo baadaye kwa kupitia ukurasa wetu wa Facebook tunafahamika kama Clouds News. Baraza la wazee wa chama kikuu cha upinzani Chadema wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kukaa na viongozi wa dini kuangalia namna ya kuweka upatanishi ili kumaliza mgogoro wa kisiasa unaendelea hapa nchini. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Wahenga hunena wazee ni hazina ya hekima na busara, ambapo kwa wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekaa na kutafakari mustakabali wa kisiasa nchini na kuona ipo haja ya kuwepo kwa maridhiano. Wazee hao walioambatana katibu mkuu wa baraza la wazee wa Chadema Taifa Rodrick Lutembeka wamekutana jijini Dar es Salaam kisha kutoa ombi lao kwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Na tunamsihi sana mtukufu Rais kutopuuzia juhudi za viongozi wetu wa kiroho za kutafuta amani ndani ya taifa letu. Kwa jambo hili litakuwa linaendeleza utamaduni wetu mzuri wa kuwapa nafasi viongozi wetu wa kiroho.
Kuhusu hali ya kisiasa huko visiwani Zanzibar, wazee hao wamemwomba Rais Magufuli kutafuta wadau wa amani kwa ajili ya kuangalia njia ya upatanishi.
Ilipofikia Zanzibar, Baraza la Wazee Chadema tunashauri Rais afanye juhudi za kukutana na wadau ili kurejesha hali ya mtengamano visiwani Zanzibar badala ya kuendelea kuligawa taifa na kuwagawa wananchi.
Wazee hao pia wamepongeza uamuzi wa viongozi wa chama hicho kusogeza mbele maandamano yaliyopangwa kufanyika Septemba mosi ya mwaka huu.
Uzuri amani tuliyoikuta sisi, kuna watu ambao walifanya kila walichoweza kufanya ili tusome kwa burudani, halafu kadhalika kila kitu kiendelee vizuri. Hivyo ni jukumu letu pia kutunza amani tuliyokuwa nayo kwa manufaa yetu, lakini pia kwa kizazi kijacho. Baadhi ya wabunge wameendelea kuchangia mjadala wa mswada wa sheria kupata taarifa wa mwaka 2016 na kupendekeza kuondolewa kwa kipengele kinachotaka taarifa zitolewe katika muda wa siku 30. Taarifa ya Rachel Chizoza inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendeshwa kwa misingi ya uwazi, ambapo serikali imeamua kuongeza uwazi huo kwa kuwasilisha bungeni sheria ya kupata taarifa ambayo wakati wa kujadiliwa na wabunge vipo vipengele vilivyopendekezwa kurekebishwa.
Miongoni mwa vipengele hivyo ni vile vinavyoweka siku nyingi za kusubiri taarifa na kutoa adhabu kali kwa wanaotoa taarifa zisizoruhusiwa.
Taarifa. Lakini sasa unapoweka hii turnaround ya siku 30, unaona ile nia njema ya serikali hapa inaondoka.
Tusije tukatoka na sheria ambazo badala ya kutengeneza zikabomoa.
Kwa upande wao wabunge mbalimbali wakawa na michango tofauti.
Ni chombo gani katika sheria hii kimewekwa kudetermine kwamba taarifa hii inakwenda kuingilia usalama wa taifa?
Awali katika kipindi cha maswali na majibu liliibuka swala la deni la taifa, ambapo naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji amesema deni hilo linahimilika.
Deni la taifa lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 23.2 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 19.69 mwezi Juni mwaka 2015, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 18.
Ukigawanya deni hili kwa Watanzania milioni 45, kila Mtanzania leo atakuwa anadaiwa shilingi milioni 1,134,222.
Wakuu wa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki tayari wameanza kuwasili hapa nchini ili kuhudhuria mkutano wa siku moja wa dharura wa jumuiya hiyo utakaoanza kesho jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa ya Salumu Mwenye Mkuu iliyoangazia mkutano huo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Kikanda, Balozi Augustine Mahiga, akizungumza jijini Dar es Salaam, amesema mkutano huo utabeba jumla ya ajenda 4.
Kupata taarifa ya hatua ambazo zimeshachukuliwa kukamilisha wanachama wa Jamhuri ya Sudani ya Kusini.
Kulingana na Balozi Mahiga, wakuu hao pia watajadili kwa kina mpango wa kuingia makubaliano ya kuanzisha uhusiano wa kibiashara kati ya nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki na mataifa ya Ulaya.
Kama tukisaini kwa pamoja au akisaini moja moja, kitendo hicho kitaathiri vipi makubaliano yetu ya forodha ya pamoja?
Kuhusu mzozo wa Burundi ambao Rais Dr. John Magufuli alipokea ujumbe kutoka kwa Rais Pierre Nkurunziza, Balozi Mahiga amesema mkutano huo utapokea ripoti kutoka kwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Kupokea taarifa ya mwezeshaji wa mazungumzo ya amani ya Burundi, kwa Kiingereza mwezeshaji ni facilitator.
Katika mkutano huo wa kesho, Sudan Kusini ambayo imeomba kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imealikwa kuhudhuria kama mtazamaji wa kawaida, ikisubiri kukamilika mchakato wa kuwa mwanachama kamili wa jumuiya hiyo.
Hii ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kuweza kuhodhi mkutano huo, lakini pia na rais wetu kuweza kuwa mwenyekiti inakuwa ni nzuri zaidi. Jumla ng'ombe 500 wanategemewa kuchinjwa na kugawiwa kwa wananchi mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Hajj itakayoadhimishwa hivi karibuni. Saleh Masudi yeye anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza na Clouds TV ofisini kwake, katibu mkuu wa taasisi ya Time to Help yenye makao makuu yake nchini Uturuki, Ibrahim Salum, amesema hadi sasa wanaendelea kukusanya ng'ombe kutoka mikoa mbalimbali tayari kwa ajili ya kuchinja na kugawa.
Mwaka huu tunategemea pia kuchinja kama vile kawaida, kuchinja ng'ombe katika kipindi cha sikukuu ya Eid al-Hajj ya Uislamu. Tunategemea kuchinja ng'ombe karibia 500.
Amewataka Watanzania kuendelea kushirikiana na kusaidiana katika kuelekea msimu huu wa sikukuu.
Lengo kubwa la taasisi yetu ni kusaidiana. Sio kwamba sisi peke yetu tuna uwezo kwamba mkubwa labda wa kuweza kusaidia watu, ni kwamba tunataka kuhamasisha watu kwamba tuweze kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama Watanzania.
Taasisi hiyo imekuwa ikitoa misaada mbalimbali, ambapo katibu huyo ameitaka jamii zinazosaidiwa kuitunza ili kuzinufaisha vizazi vijavyo. Msaada huo wa nyama unaotarajiwa kugawiwa katika kipindi cha mwaka huu utazisaidia familia zaidi ya 40,000.
Hiyo nduru ikipigwa nyama zinapatikana wapi? Ni vema na vizuri ukachangamka, alafu ukajipatia sikukuu yako ikawa ni nzuri zaidi. Lakini kama kawaida yake Mwewe rafiki yako wewe leo pia ameruka. Jicho lake liko wapi? Karibu tuweze kuungana na jicho la Mwewe.
Wengine wanasema eti mwewe tulia, dunia kuna vya watu. Sawa, amewasikia, lakini kwa anayoendelea kuyaona naye anawaambia hawezi tulia hasilani. Uharibifu kama huu anaokuonyesha hapa mwewe ameshawahi kuuona katika shule ya msingi Madenge jijini na kukuonyesha. Ndugu zangu, hali hii inampa wasiwasi mwewe kama itaachwa bila kudhibitiwa. Ona paa hili la shule ya msingi Mabibo linavyolia, linazidi kutoboka jamani, linakosa msaada hili. Wahusika mko wapi? Hivi kweli hata kama michezo ni muhimu kwa afya, ina maana usalama wa madarasa haya hauna maana kabisa kiasi cha kuacha yaharibike hivi? Wahusika, kama mmeshindwa kuwadhibiti wachezaji wa mpira wenye mashuti yanayozua balaa hili, basi fungeni kiwanja hiki. Ndiyo, nendeni mkafunge bwana, ili wanafunzi wasikatishe masomo msimu wa mvua, kwani kila siku paa moja baada ya jingine linageuka chujio. Kama ushauri wa mwewe ni unoko, kazi kwenu, msuke ama kunyoa. Mwewe ni kuonyesha tu, wala hana vijembe, anawaachia huyo.
Sawa bwana Mwewe. Mwewe, mimi nakutakia maisha marefu kwa sababu kazi yako ni njema sana. Baadaye tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.